Kumejitokeza mmomonyoko mkubwa wa maadili wa biashara inayovunja utu na ustaarabu wa Mtanzania, biashara inayovunja utu na ustaarabu wa dada zetu na mama zetu. Watoto wetu wadogo wanaiona tabia hii. Tunaandaa kizazi cha hovyo kabisa. Halafu wanajamii mnayaona haya, mnayachekea. Mwisho wa siku mnataka lawama iwe ni kwa serikali. Nitumie nafasi hii kuwaambieni, swala la kulinda maadili ya jamii yetu ni jukumu la kila mmoja wetu. Huwa ninasikitika na kufedheheka pale ninapoona maeneo mengine yanajulikana kwa shughuli nzuri. Ukitaka ndizi, mahakama ya ndizi. Ukitaka kuku, Manzese. Ukitaka sijui mazao ya mboga mboga, Temeke Stereo. Halafu unasikia ukitaka nini, Riverside. Hovyo kabisa. Hatuwezi kujenga jamii ya namna hii. Na nisipokemea hadharani nitakuwa sijaitendea haki nafsi yangu. Mambo haya yanafedhehesha makuburi yetu, yanafedhehesha Riverside yetu. Tuyakatae kwa nguvu zetu zote mambo haya. Mkiyachekea mambo haya, mnaandaa jamii ya ajabu kabisa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.